Gilgil watu wachunge,
Wira ni mwagu.
Watu wachunge Gilgil, Watu wachunge Gilgil.
Kazi hakuna. Watu wajichunge.
Uchunge ama upangwe hivi, unapakiwa hivi, unaambiwa ati ni unga ngano,
Na mafuta mpaka imesiriwa vizuri, Imesiriwa kabisa.
ndio hii mpaka mafuta,
Hadi mafuta iko We
ati wanasema hii ni mafuta,
Ndwehere kana ũhũrwo nĩ rĩera rĩu.
Lazima mjue kuishi tao. Hii ni mafuta.
Ungemwaga iende huku chini.
ati hii ni mafuta,
Itana kũu, itana kũu. Yaani wameweka ni Maya nĩ maguta.
Ati ni unga ya kupikia chapo,
Hii ni kaiafa.
Na hii ndio mafuta.
alafu ni kayafa, ati ndio mafuta na imesiliwa.
Chukua vizuri hapa mafuta nani? Watu wajichunge.
Hii ni kayafa.
Gatite gakware ni
Ĩyo nĩ chang'aa.
Eh? Ati hii ni mafuta na imesiliwa
Ina mau ni maguta rĩu.
na umeandika ati Menengai.
Mau nĩ maguta na nĩ Menengai.
Eh?
So mtazamaji, hiyo ndio current situation hapa nchini Kenya sasa hivi. Unafaa kuwa makini sana na kitu ambayo unanunua kwa duka, kwa sababu hatuwezi tukajua kile ambacho kinatengenezwa vizuri na kile ambacho ni fake, kwa sababu unaona kama wamefikia mpaka unga inatengenezwa ambayo ni fake, inamaanisha kwamba mtazamaji wangu wa Kenya sasa hivi wako hatarini tena zaidi. Jana tu nilifanyia video ya mbolea fake. Juzi ulisikia mafuta ambayo ilikuwa ni fake tena, sasa hivi ndio hii mafuta pamoja na unga ambayo ni fake, mtazamaji wangu. Kwa hivyo sasa hivi mambo sio mazuri hata kidogo hapa nchini Kenya, na unafaa kuwa makini tena zaidi wakati unaenda kununua kitu, kwa sababu hauwezi ukajua kile kitu ambacho ni original na ile ambayo ni fake. Unaona mtazamaji wangu, huyo ndio current situation hapa nchini Kenya sasa hivi mtazamaji wangu. Nataka tuangalie hii story yote kwa undani mtazamaji wangu, tuangalie ni kwa nini mtazamaji wangu serikali inaruhusu vitu kama hizi kuweza kuuzwa hapa nchini Kenya na kuharibia kampuni ambazo zimejulikana kwa muda mrefu, kwa sababu ukishaona umenunua kitu fake kutoka kwa kampuni fulani kama hiyo ambayo imetajwa pale, inamaanisha kwamba next time hautaenda kununua kitu kwa hiyo kampuni, kwa sababu utasema kwamba huenda ikawa wanatengeneza vitu fake. So ni kama wanaharibiwa jina na hao watu ambao wanatengeneza hizi vitu. Ni kwa nini serikali haijachukua hatua kali kuweza kuhakikisha kwamba hizi vitu hazijatengenezwa hapa nchini Kenya? Kidogo tu kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame. Maji, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walimchangia Joshua. Joshua tayari ameweza kuingia form 1 kama vile unaona hapo, na tayari ameweza kujiunga na form 1 baada ya kukaa nje kwa miaka 2, na hii yote ni kwa hisani ya Jtany Daily Politics. Kile ambacho nawaomba sasa hivi mtazamaji wangu, ukiangalia hii nyumba ya kina Joshua sio nyumba nzuri hata kidogo, na nilimwahidi Joshua kwamba timu Jtany Daily Politics tutamsaidia kuweza kuwajengea nyumba yeye pamoja na mama yake, nyumba ambayo hata kama ni ya room 2 lakini iwe imetengenezwa na team Jtany Daily Politics, kwa sababu hii nyumba yao ambao wanaishi ukiangalia ni nyumba ambayo haistahili ama haifai kuishi binadamu hata kidogo. Mimi kile ambacho naomba, chochote ambacho unaona kwamba unaweza ukapata tuweze kuwasaidia kina Joshua kuweza kujenga nyumba, itakuwa vizuri tena zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba tu tufanye challenge ya shilingi 100 100. Nimesema kwamba tukiwa watu 1500 tukitoa kila mtu 100 100, niko na uhakika kwamba tutapata zaidi ya 100,000 ambayo itasaidia kuweza kukamilisha hii nyumba ya kina Joshua. Mimi naamini kwamba timu Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kuwajengea kina Joshua hii nyumba. Chochote ambacho unaweza ukatuma, sio lazima tufanye challenge ya 100 100, lakini hata ukiwa na 20 10, tulifanya tu last time wakati tulikuwa tunataka kumrudisha Joshua shuleni. Ukiwa na 20, 10, 100, 1000, 1000, 5000, chochote kile ambacho unaweza ukafata, niko na uhakika kwamba tutasaidiana kuweza kuwajengea kina Joshua nyumba hata kama ni ya rumu 2, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, kwa sababu ukiangalia hiyo nyumba ambayo wanaishi mtazamaji wangu, sio nyumba ambayo binadamu anaweza akaishi. Inakaa vibaya tu, lakini ni kwa sababu hawana uwezo, ndio maana wameamua tu kuishi kwa hiyo nyumba. Nimepata tayari simiti na mlango mmoja, so mtu yote ambaye anaweza akatusaidia kununua chochote kile, dirisha iwe ni zile Box za kujenga, chochote ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, mimi nitashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi kwa kuweza kusimama na familia ya Joshua. Na naamini kwamba timu Jtany Daily Politics tutafanikisha hizi na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo nyumba tuko almost kumalizia, kama vile unaona hapo imebakisha tu kidogo tu kumalizia mabati, lakini pia na milango, dirisha na kuweka vitu za ndani kama vitanda na viti na vitu kama hizo. So tumebakisha tu plaster, tumebakisha kuweka milango, dirisha pamoja na kuweka plaster ndani na nje. Mbao tayari tumeshanunua, baadhi ya mabati tumeshanunua tayari. Nilikuwa huko juzi tu nikaweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimekamilika. Sasa hivi kile ambacho tunangojea tu ni kuweza kumalizia kufanya roofing, alafu baada ya hapo sasa tutakuwa tunahitaji tu milango na dirisha pamoja na ndani pengine vitanda, meza na vitu kama hizo. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, utasaidia tena zaidi, iwe ni 20, 100, 1000, 10,000, na kama hauna uwezo mkubwa unaweza ukachangia tu kwa hiyo challenge ya 100 mtazamaji wangu. Niko na uhakika kwamba tutafanikisha hii kama team Jtany Daily Politics, na Mwenyezi Mungu hazidi kukubariki tena zaidi mtazamaji wangu. Mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Tuko almost kumalizia, na niko na uhakika kwamba team Jtany Daily Politics mtanisaidia kuweza kumalizia hiyo project. Na mtazamaji wangu, nataka niwashukuru kabisa wale wote ambao wameendelea kujitokeza kuchangia kwa chochote kile ambacho umeweza kuchangia. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuinua tena zaidi. Tumebakisha pengine milango, dirisha. Kwa hivyo mtu ambaye anaweza akatununulia mlango ama dirisha, jamani, namba iko pale na tutawashukuru tena zaidi, na Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi. So mtazamaji, tukirudi upande wa Kenya sasa hivi mambo sio mazuri hata kidogo mtazamaji wangu, kwa sababu hauwezi ukajua sasa hivi next nini utauziwa fake. Hujui ni mchele utauziwa fake, hujui ni sukari utauziwa fake, hujui ni sabuni utauziwa fake, hujui ni chumvi utauziwa fake, kwa sababu vile mambo yanaenda inaonekana kwamba vitu fake zinazidi kutengenezwa kila siku hapa nchini Kenya. Jana nimekuonesha mbolea ya mchanga ambayo watu wananunua, lakini unapata kwamba ni mchanga tu umetengenezwa. Leo hii ndio hiyo unaona mtazamaji wangu, unga unauziwa unga fake, lakini pia unauziwa mafuta fake. Ndio maana nikakwambia kwamba serikali inafanya makosa kutochunguza hawa watu na kuwashika kabisa na kuwapea adhabu kali sana zaidi, kwa sababu hii inaweza akaharibia hizi kampuni jina. Kwa sababu nimekuambia kwamba ukinunua mafuta tu na upate kwamba ni ya kampuni fulani na ufate ikiwa hivi, hautawahi kukubali hata siku moja kununua mafuta ya hiyo kampuni tena. Utakuwa unaona tu, hata kama iko sawa, utakuwa unaona tu kama ni ile fake. Ukishanunua unga tu upate kwamba ni ya kampuni fulani, alafu upate ni mchanga ndani, hautakuwa na imani tena na hiyo kampuni. So utakuwa unaona hiyo kampuni kama inatengeneza vitu fake na sio hiyo kampuni, kwa sababu niko na uhakika hii kampuni ambayo imetajwa kwa hii mafuta haiwezi kuwa inatengeneza vitu kama hizi. So hii lazima ni watu wako mahali tu wanatengeneza vitu zao fake, alafu wanaziweka kwa market na zinauzwa. So unaweza ukashangaa ni nani ambaye anaruhusu hizo vitu kutengenezwa na mpaka kuuziwa wananchi. Kwa nini serikali haijaingililia kati na kushika hawa watu ambao wanatengeneza hizi vitu fake? Kwa sababu mtazamaji wangu, mimi kama sikumbuki vizuri, kama mimi sio mimi nasahau, wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta ama Kibaki hatujaipatana na vitu kama hizi. Sidhani kama pengine ziko, sidhani, lakini sijawahi ona mimi mwenyewe vitu kama hizi wakati wa utawala wake Uhuru Kenyatta, sijawahi kuona. Mbolea inatengenezwa fake, mafuta fake, chakula fake, kila kitu ni kama imekuwa fake. Sijawahi kuona. Pengine uniambie hapo chini katika sehemu ya comment section kama hii mambo imekuwa tu ama imeanza wakati wa utawala wake William Samoei Ruto, kwa sababu mimi sina uhakika kama wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na mambo kama haya. Unaona mtazamaji? So wewe ndio uniambie kama wakati wa Uhuru Kenyatta wewe umeshaiona mambo kama haya ama ndio umekuja kuyaona sasa hivi. Lakini cha msingi mtazamaji wangu, ukienda kununua kitu kwa duka uhakikishe kwamba umethibitisha kwamba ni kitu real ama original. Kuna code nadhani huwa iko hapo chini ya KEBS ambayo inaonyesha kama hiyo kitu ni original ama sio original. Unaona mtazamaji, una search kama hiyo kitu ni real ama ni fake, kwa sababu sidhani kama hizi fake zinaweza ikawekwa hiyo code ya KEBS, kwa sababu hata sidhani kama KEBS wanaweza wakakubali jambo kama hili. Sidhani kama wanaweza kukubali mafuta kama haya kuweza kuingia kwa market ama unga kama hii, kwa sababu hawa pia lazima wafanye uchunguzi ndio waruhusu kitu kuuzwa. So sasa hivi hapa nchini Kenya ni uwe makini tu vitu ambazo unakunywa, Vitu ambao unatumia tu kila siku uwe makini, kwa sababu huenda ukatumia kitu kibaya tena zaidi. Juzi uliona tie pia kahawa, video ya kahawa ikitrend, ile kahawa ambayo watu huwa wanakunywa tu kwa barabara wakitembea, kuona watu vile wanaikoroga koroga na mikono, wanaongeza vitu ambazo hazijaeleweki. So ni jukumu yako kama Mkenya uwe tu makini, kwa sababu sasa hivi mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya ni mambo mengi tena zaidi, na mengi yanashangaza. Kwa hivyo ni jukumu yako tu uwe makini na usiwe unanunua tu kitu hivi hivi. Ukinunua kitu unathibitisha kama iko sawa, ndio maisha yako yawe vizuri tena zaidi, mtazamaji wangu. Anyway, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama wewe ni mgeni hapa ama kama ni mara yako ya kwanza kututazama, chukua sekunde yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii uwe kwanza kuweza kuipokea. Kwa return subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nawaomba mchukue sekunde yenu moja ama mbili muweze kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Kwa sasa bye bye, usiende mbali, narejea na mengi zaidi.